Filamu inaanza kwa kuonyesha hawa wanandoa wawili wametoka kuachana kisheria. Bidada anaitwa Tina na mchizi anaitwa Alex. Tina hataki tena kuongea na mwana, wataongea nini sasa wakati wametoka kuachana? Kwa hiyo ndo tumeachana? Ndiyo, ulitaka uwe huru, upo huru sasa. Wewe ndo umesababisha. Mimi nilikuwa mguu mmoja ndani, mwingine nje. Sio kosa langu mimi. Alex, kila muda uliokuwa ukinihitaji ulinipata. Nilikuwa mwanamke bora kwako, lakini muda wote ulikuwa unafanya ujinga tu. Mchizi ameachana na mpenzi wake, lakini bado roho ya upendo ipo ndani yake. Mwanamke akishachoka, hata uongee lugha gani yani, hauwezi kumrudisha kwenye ule upendo wake wa awali. Taarifa za kuachana na Alex, Tina akazileta kwa shosti yake Stella. Anachodai ni kuwa hataki hata maongezi kabisa na mchizi, wala hana mpango wa kurudiana naye tena. Stella ikabidi muulize Lina kama ataondoka kwenye ile nyumba, maana ameshaachana sasa. Tina akasema hawezi kuhama kwa sasa, maana anahitajika jipange sana. Kwa hiyo kwa sasa wataendelea kubanana mle mle ndani. Tunahitaji kuongea kuhusu nyumba. Imefanya nini? Sitaki tugombane. Unataka tulale wote? Hauna mpango wa kuhama? Kwa nini nihame? Hii ni nyumba yangu na wewe, tumeijenga wote. Usifikiri kwa sababu ya taraka unaweza kunitoa humu ndani. Haitakuja kutokea hata siku moja. Nini kitatokea sasa? Tutaishi wote? Mchizi akaendelea kushangaa baada ya kuachana wanaendeleaje kulala kitanda kimoja. Lakini Tina akasema kama hataki aiuze hii nyumba ili wagawana 50% ya pesa, la sivyo yeye aondoke humu ndani, wewe unaweza kuishi nyumba moja na ex wako. Hebu tuambie hapo. Alex akamshinda bana, ikabidi asepe sebleni. Mapenzi bana, noma sana mtu wangu. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu liitwa Till We Don't. Mimi ni Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Wakati Tina akiwa amelala, Alex alikuwa sebleni anaongea na mwanamke mwingine kwenye simu. Tena alikuwa anatumia sauti kubwa kishenzi yani. Zile kelele zilikuwa zinamnyima usingizi Tina. Tina akaja sebleni mkuku mkuku na mbiwa, akamnyang'anya simu mchizi. Una shida gani wewe? Wewe ndo nikuulize una shida gani? Hauoni ni usiku sasa hivi? Unapiga kelele tu hapa. Nataka kulala bana. Tina akawa amesepa na lalamika kishenzi yani. Mwamba kakatiwa simu ya penzi lake jipya. Hawa wanakomoana tu. Asubuhi mchizi akaleta goma lake jipya humu ndani. Alex anapiga stori za uongo, wanacheka tu hapa. Sasa zile kelele zikamshtua Tina kule chumbani. Ikabidi aje sebleni kuangalia. Akakuta watu wanacheka tu hapa. Zile kelele zilikuwa zinamkera kinoma Tina. Hey, Tina ni aje? Msalimie mgeni wangu Ana. Ana, msalimie Tina. Habari? Basi Tina anajibu sasa. Akawa amesepa chumbani kwake. Mke wako? Hapana, tupo kwenye hatua za kuachana. Mchizi akamtambulisha kama ex pale. Watu wakaendelea kuenjoy na mbio. Michelle fulani hivi Tina akawa anajipikia chakula chake. Hapa sasa hivi wanaishi kama mtu na mpangaji mwenzake tu. Hakuna stories zinapigwa hapa wala nini. Tina anaandaa supu, Alex anaandaa mkate na soda. Mchizi akamsisitiza awe mwema kwa mgeni wake, asiwe mkorofi. Tina akasema mimi sina shida. Umeleta mtu hapa asubuhi, mkawa mnapiga makelele, mkaniharibia utulivu wangu yani. Na isitoshe usiku umenisumbua na simu zako. Mchizi akahisi pengine Tina anamuonea wivu tu. Tina akasema muonee wivu hata kidogo. Lakini Tina alipotoka tu, mwana akaenda kuangalia kwenye sufuria kama Tina amebakiza kitu, akakuta manyoya tu. Kale mkate wako baba. Stella akasema pengine hayo yote anayofanya anataka aone utasema nini, lakini moyo wa Tina upo kabisa kwa Alex tena. Stella akamshauri aanze kucheza michezo na yeye ili asiendelee na mawazo ya ndoa ambayo imeshakufa miaka mingi iliyopita. Watu wanaishi nyumba moja lakini kama paka na chui. Alex akawa anapata wivu kishenzi yani, hasa akimwona Tina anaongea kwenye simu na mwanaume mwingine tena na furaha. Bibi ana mtoko leo. Mchiza akajipendekeza kumsifia pale na nini, lakini hakujibiwa kitu. Tina akasema kimya kimya yani. Sasa hivi Alex ndo anazidi kuteseka. Huyu mchizi anaitwa Greg. Leo anamtoa out Tina. Alex naye hakuacha kumfuatilia anatoka na nani hapa. Watu wakapanda ndinga wakasepa, huku mchizi roho inamuuma kishenzi. Akawa hatulii, anajifanya yuko sawa lakini moyoni anaumia. Ikabidi apange mipango ya kulipiza hili. Michelle fulani hivi Greg akamrudisha Tina. Wakati anaongea hapa, mchizi akatoka analalamika kuwa wanapiga kelele. Habari, naitwa Greg. Sawa, ni wewe, nimeshakujua. Ikabidi Tina amtambulishe. Anaitwa Alex, naishi naye hapa. Bibi akasepa ndani. Mwana alipotaka kuingia ndani, kimaksudi kabisa Alex akamzuia njiani. Hilo alikumzuia Greg kuingia ndani. Alex alimwaga mboga, Tina akamaliza kwa kumwaga ugali. Mwana wivu ni mwingi mno. Kelele hazitakiwi humu ndani. Ongeeni taratibu. Mchizi akaenda jikoni. Watu wanafurahi hapa, yeye akawa biza na watazama tu. Anatamani akawapige lakini anashindwa. Akaona isiwe kesi, naye akampigia simu kimada wake. Alex anafanya hivi sio kwa kupenda, ila analipa kisasi kwa Tina. Lakini Tina hana muda wa kuona wivu kwa ex. Tuna mgeni, kama mtanisumbua ni sawa. Salamu za kujipendekeza zikawa nyingi pale, lakini Tina wala hajali yani. Mchizi akaenda kupiga kishindo huko na makelele mengi. Nyumba ikawa sehemu ya kukomeshana sasa. Tina wakati anaagana na Greg hapa, Alex anashuhudia kila kitu. Mapenzi ya Tina na Greg yanamtesa sana huyo baba. Tina akiona huu wivu wa Alex anazidi kufurahi tu. Mwana anatamani afanye kitu lakini anashindwa. Ashakuwa ex tena, hana sauti kwake kama zamani. Basi Tina akampigia simu Stella kumpa mipango inavyoendelea. Akamwambia kuwa Alex amekuwa kama mtoto, anapambana na wivu wake yani, anabadilisha wanawake tu kila siku. Stella akamwambia muonyeshe wewe ni mwanamke mzuri. Kumbe Tina naye anafanya mchezo tu hapa. Hawapo kwenye mahusiano yoyote na Greg, ni malipizo tu. Wakati Tina akiwa mezani anapata msosi, akaja Alex na goma lake jipya. Wanashikana shikana maksudi tu. Tena goma imevaa kabisa shati la Alex. Alex anafanya mapenzi ya maonyesho ili Kumuumiza Tina. Tina naye wala hajali yani. Nadhani hatuja kukela na kelele zetu eh. Tina kujibu kitu. Mapenzi ya maonyesho yalikuwa moto kweli yani. Tina anawaona kama wamechanganyikiwa hivi. Ngoma ikamfuatia maji ya kunywa Alex. Mchizi akazipiga piga zile nyama pale. Acha bana, kuna mtu anatuangalia. Hii ni aibu, hainisumbui mimi. Zaidi zaidi unaonekana mjinga, hasa unapompa mtu avae shati ambalo nimekununulia siku ya birthday yako mwaka jana. Hili likamchapa kinoma bwana Alex moyoni. Hamu yote ikakatika kabisa ise. Tina akamwambia, hebu kasafisheni chumba cha wageni, nina mgeni wangu anakuja. Kisha akawa amesepa. Alex hata hamu ya kula ikaisha kabisa. Alex akaja kwa mshikaji wake Marcus hapa analalamika kinoma. Marcus akamwambia, yote hayo umesababisha wewe. Lakini Alex hakutaka kuelewa kitu. Mchizi akasema, ndoa iliisha miaka 7 huko. Yeye ndo aliamua kuomba taraka. Mimi nisingeweza kumng'ang'ania. Acha sepe. Sasa kama umemruhusu aende, kwa nini unakasirika akileta mwanaume ndani? Si mmeachana nyinyi? Mchizi akasema anafanya hayo kwa sababu ya nyumba, hataki kila mwanaume aingie ndani kwake. Wivu ni mbaya ise. Wakati wanaongea hapa, Alex akaona chuma kingine kinaingia, akakisifia kinoma pale na nini, mwana amezimika bana. Lakini Marcus hakuwa upande wake kabisa, akahisi mwana amelogwa. Leo tena amekuja na mwanaume mwingine ndani, mwana anawaangalia tu, naye akaanza kuonyesha mapenzi wazi wazi, unaambiwa. Moyo wa Alex ndio ukawa unateseka hapa. Ni rahisi kumfanyia mwenzako hivi, lakini ukifanyiwa wewe sasa utaumia kishenzi yani. Kelele za Tina chumba cha wageni zikawa zinamnyima kabisa usingizi mchizi. Ikabidi atoke chumbani aende jikoni. Akaja kupata juisi kidogo hapa ili ashushe pressure ambayo inamwendesha kwa sasa. Huyu mchizi anaitwa Brian. Michelle fulani hivi naye akashuka huku jikoni. Amekuja kuchukua maji hapa. Kinywaji cha usiku ni kizuri sana. Uko sahihi kabisa. Uko sahihi. Vipi? Tunakupigia makelele labda? Hapana. Una maana gani? Hapana. Kwani kuna kitu mmefanya? Hata sikujua yani. Nilihisi joto juu, ikabidi nishuke nitafute kitu cha baridi. Asante kwa kuniruhusu nijitawale hapa. Mnavyoishi mnanivutia sana. Nimependa sana ise. Nyie ni waelewa, mnaelewana vizuri. Lakini kama mwanaume mwenzangu lazima nikwambie kitu. Yule ni mgumu kuendana naye ise. Anakera sana, hasa tabia zake. Ana tabia mbaya yule. Ametoka kuachika sasa hivi tu. Akili yake haijatulia bado. Anahangaika kulala na kila mwanaume. Anahitaji msaada yule, msaidie. Usiwekeze sana hisia zako pale. Atakuja kukuumiza yule. Brian akasema atajionea mwenyewe, maana anamjua ni mwanamke mzuri sana na amemfukuzia kwa miaka 3 sasa. Lakini alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa na Alex. Hauwezi kunitoa kama hivyo. Haya, sawa, furahia mzee. Alex anatamani ampige mtu lakini amechelewa yani. Wivu mwingi mno kwa mwana unaambiwa. Kumekucha, Alex akajifanya romantic leo. Kanunua chakula kamletea Tina, anataka wale pamoja leo. Tina akasema Lion amenunulia chakula asubuhi kabla hajaondoka. Kwa hiyo siwezi kukila chakula chako, lakini chakula unachokipenda. Hii maana yake nini? Jana ulikuwa hapa na mwanamke mnakula, halafu leo ule na mimi. Alex akasema anatimiza majukumu yake kama mtu mzima. Tina akagoma kabisa kula kile chakula. Mchizi akasema amebadilika. Si ulikuwa unanisaliti waziwazi wewe? Tena ulikuwa ukisema kuwa mwanaume handsome anaruhusiwa kucheat. Si ulikuwa unaniambia ni furahi kwa sababu umechagua kulala na mimi kila siku usiku? Niache nifanye ninachojisikia kwa sasa. Ndio maana umebadilika. Hapana, nafurahia upande wangu wa pili. Kwanza hayakuhusu. Bibi akawa amesepa. Alex mawazo yakawa mengi mno. Tina leo akamwambia Alex kuwa wanawake anaowaleta humu ndani ni wa bajeti ya chini sana, wala hata msumbua nao. Kwa hiyo na yeye akimleta mtu humu ndani hapaswi kumsumbua. Leo Tina akamwambia Stella kuwa Alex ana wivu sasa hivi kuliko kipindi ambacho walikuwa kwenye ndoa. Stella akasema labda alikuwa anaona uwezo kupata mwanaume kama yeye na sasa hivi anajutia ujinga wake. Tina anataka kula raha za maisha kwa sasa, hataki ndoa kabisa unaambiwa. Mara akapita Ana hapa, Tina akawa amemfahamu, ikabidi aende kuzungumza naye. Tina akaja kumpondea kishenzi mwana, akasema mchiza na mademu wengi sana. Hili likamchapa kunako Ana. Unahisi mwanaume aliyepewa taraka kwa sababu ya usaliti atakuwa mwaminifu kwako? Usipoteze muda wako. Tina akasepa. Hasira zikamjaa Ana, akaja moja kwa moja kwa Alex, akatema nyongo nyingi mno. Tina akakuta ile zogo pale, akapita kama haoni yani. Amemaliza kuweka mafuta kwenye moto, kinachofuata ni kuungua tu. Kisha Ana akawa ameachana na mwana kabisa. Alex akaja analalamika hapa, kwa nini umeharibu mahusiano yangu na Ana? Sijasema kitu, nimemuonya tu. Wewe ni nani? Usinifanyie hivyo. Tina akasema kama hutaki uza nyumba tugawane pesa, au uhame humu ndani, nikipata pesa nitakutumia, au mimi niondoke unitumie share yangu, la sivyo nitaendelea kulipa kisasi. Hey, nataka nibadilishe nguo mimi, toka nje. Mchizi amini kabisa kama anafukuzwa leo ili Tina avae. Du, ni noma sana mtu wangu. Mchizi kila akijizuia kumwongelesha Tina lakini anashindwa. Alex akataka wasahau yaliyopita. Tina akasema hemu huko, unadhani kuna mtu anapenda mapenzi ya upande mmoja? Nilikuwa nakupenda kwa kulala na wanawake kwa kutumia pesa zangu au? Alex akasema hayo ya zamani, nimeachana nayo kwa sasa. Ni kweli, ndio maana ulikuwa unaacha sana kwenye begi lako. Naona ulikuwa unalala na mimi ofisini bila kujua eh? Uchafu wote niliufanya mtaani, lakini wewe ndo nyumba yangu. Tina akamtaka aondoke mbele yake asije akampiga na kisu cha shingo. Najua umenimisi kipenzi. Akamwagiwa maji hapa. Jiheshimu wewe, toka nje. He, Noma sana mtu wangu, mapenzi bana. Tina akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa akiishi na mwana mchizi, licha ya kumfuma lakini hakuwa anajali yani. Alikuwa anachukulia poa tu. Alikuwa anatumia pesa za bibie kulipia guest ili akale bata na wachumba. Alex alikuwa na enjoy tu naambiwa, huku Tina analia maskini. Kuna wakati alikuwa anamponda mke wake mbele ya mchepuko, anamuita mtu wa kale, anapaswa kakae makumbusho na nini. Hili lilikuwa linamuumiza kishenzi Tina. Mwana hajali, anachukulia poa tu. Moyo wake ulichoka kabisa. Kilio kikawa sehemu ya maisha yake Tina. Da, utamwonea huruma ise. Kumbukumbu za haya maisha zinamfanya sifikirie kabisa kurudiana na mwana. Tina akapokea simu ya Ryan yuko mlangoni kwake, ikabidi aende kumpokea. Bibie kaandaa msosi wa maana hapa, anakula na kipenzi chake kipya, lakini muda wote alikuwa na mawazo sana. Ryan akahisi ameikumbuka ndoa yake. Tina akasema hapana, nafikiria nilichopitia na huko ninakoelekea. Ryan akasema yeye hatakuwa kama Alex na atamuoa mapema iwezekanavyo. Tina hakuamini kabisa ise. Haya mapenzi yanamchanganya sana Alex. Kila kitu huko chumbani akawa anakibamiza kwa nguvu aise. Lengo awakere tu. Mapenzi ya Ryan na Tina akazidi kushamiri mtu wangu. Leo Ryan akasema alikuwaga kama Alex zamani. Alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, lakini yeye hakumuheshimu. Huku nje Alex anasikiliza kila kitu aise. Ryan akasema yule mwanamke aliamka asubuhi tu akaomba tuachane. Sikuona umuhimu wake hadi alipoondoka. Natumaini atakusamehe tu siku moja. Kweli ashanisamehe kwa sasa, lakini ameolewa na ana watoto wanne. Mwisho mchizi akasema anampenda sana Tina, anataka muonyeshe Alex kuwa amepoteza kitu cha muhimu sana. Huku Alex alikuwa anasikiliza tu na mbio. Muda wa kusepa kwa mwana ukawa umefika, akaahidi kesho atarudi tena hapa. Alex alitimua mbio kama mpumbavu pale mlangoni. Tina akampigia simu Stella akasema kuwa hataki tena michezo na atamtumia pesa mpe Greg, yule mwanaume wa kwanza kabisa ambaye alimtoa out siku ile. Alex alikuwa anasikiliza kila kitu hapa. Tina akasema kwa sasa yupo kwenye ubazito na Ryan. Babako akisikia hivi anatamani kupasuka huko nje. Alex akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa anafoka, hataki kupikiwa chakula na Tina, alikuwa anamsimanga mno, alimchukulia kama mtu poa tu kwa sababu alikuwepo hapa nyumbani. Mateso alipozidi, bibi akaomba waachane. Mchizi alikuwa anachukulia masiala bana. Akasema ukiachana na mimi hutapata mwanaume wa maana kama mimi. Mawazo akawa mengi mno. Akiwa hapa akapigiwa simu kadha wa kadhalika na Brock. Una shida gani wewe? Mtu ukimpigia simu mara moja hajapokea, jua yuko busy, atakutafuta akiona missed call yako. Brock akasema amekuja kumpa surprise mpenzi wake. Alex alifoka sana yani, hataki mwanamke mwingine kuonana naye yani. Tina leo ana mtoko. Mwana akaanza kujali bana. Unaenda wapi? Unaniuliza kama nani? Wewe ni mke wangu. Una wazimu eh? Mke gani? Bado unafikiria unanimiliki mimi? Taraka bado haijakamilika. Bado ni wanandoa sisi. Tina akaona huu uchuro sasa, akawa amesepo na mbio. Mchizi akasema nilikuwa mjinga. Na kweli wewe ni mjinga. Hata hivyo mjinga huwa hajui kama ni mjinga. Mwana akaomba wapate lunch na nini. Tina akawa amekataa akasepa. Alimtesa mwanzo, sasa ni zamu yake kuteseka. Akawa anapigiwa simu na Brock, lakini hataki kabisa hata kusikia. Alex anapambana sana kuhakikisha ndoa yake na Tina inarudi. Rafiki yake akamwambia amechelewa, anapaswa aendelee na maisha yake tu. Hili ndo lilikuwa gumu sana kwa Alex. Upande wa Tina huku anaendelea kuenjoy na penzi jipya. Mwanamke anaweza kukusamehe mara nyingi sana, lakini akiamua kumove on hawezi kurudi nyuma tena. Leo Alex ameandaa kinoma hapa ndani, anatamani penzi lao lirudi. Mchizi akasema amemiss sana ndoa yao. Tina akasema kwa sasa ana furaha alipo. Alex aliomba sana msamaha pale, lakini akaambiwa ameshachelewa kwa sasa, akaachwa na maua yake hapa. Tina mawazo akawa mengi mno, lakini hataki kabisa kurudi kwenye hii ndoa. Akavunja ile picha yake pale na pete akazitupa kule. Mapenzi yameisha kabisa kwa Alex. Alex akamwomba Ryan waonane. Amekuja kumwomba mchizi kama vipi amwachie Tina, yote kwa sababu anapambana sana ndoa yake irudi. Ryan akasema ndoa ipi ulioiharibu ukamfanya mjane hata kabla hujafa? Tuna historia pamoja na sisi tuna mipango ya baadaye, hauelewi tu. Ryan akasema yule ni mtu mzima kwa sasa, anachagua furaha yake mwenyewe, wewe hauna usemi kwa sasa. Alex akasema bado nampenda Tina, hata hivyo ameniambia anamalizia process za kuachana ili nimuoe. Hili likamchanganya kabisa Alex, akawa amesepa. Huku Tina anapanga nguo zake asepe, hataki tena kuendelea kubaki hapa ndani. Hata mchizi akiuza nyumba basi atamtumia pesa yake tu. Huku Alex mawazo ni mengi mno, akampigia simu mwanae akasema amejaribu kila kitu lakini amechelewa. Tina anasepa hapa ndani aisee. Mchizi alijitahidi sana kumzuia lakini bibi ameamua kuondoka. Siku zote wanasema utautambua umuhimu wa jua giza likishaingia, utautambua umuhimu wa mvua jua likiwa kali. Alex anateseka sana hapa ndani. Unaweza kumuona mtu wa kawaida sana akiwa kwako, lakini akiondoka ndio utajua thamani yake. Sasa hana namna tena mwana, ikabidi akubaliane tu na hali. Nyumba ishakuwa kubwa kwa mwana, mapenzi yanauma kinoma ndugu zangu. Siku zote muheshimu sana mtu ambaye ameamua kukupa muda wake. Siku akichoka tu utaukumbuka ule muda ambao ulikuwa unauchezea wewe. Miezi kadhaa sasa imepita, mapenzi ya Ryan na Tina yamestawi. Stella akawasifia sana pale na nini, na sasa Tina ni mjamzito, kwa hiyo hata pombe hatumii kabisa, anakunywa maji tu hapa. Filamu ikawa imeishia hapo mtu wangu. Mwandaji akutuonyesha tena upande wa pili wa Alex. Anapaswa tupe mwendelezo kabla tujaandamana kumfuata. Filamu inaitwa Till We Don't. Hii ni ZURIO TV, mimi ni Rio. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tuandikie hapo chini umeionaje hii kazi. Tukutane video inayofuata mtu wangu. Bye.